Mzazi, usimkatie tamaa mtoto wako. Ukimkatia tamaa mtoto wako wewe sasa nani unafikiri anaweza kumsaidia zaidi? Lakini wewe ukajua kazi ya Mungu, yule mtoto unayemkatia tamaa kabisa, huna matumaini. Kumbe kama ungeendelea kuwekeza maombi, maonyo, makemeo, kumhamasisha, kumuhimiza, kumpeleka ibadani, ameshakuwa mkubwa mkubwa, sio wa kumpeleka tena, basi tengeneza mazingira ya wepesi fulani, endelea kuwajibika, alafu huwezi kujua kazi ya Mungu. Siku moja mtoto huyo Mungu anaweza kaja kumfanya kuwa mtoto wa maana sana. Walikuwa naimba watoto hapa kwenye wimbo wao wale wadogo kabisa kwamba hata Samueli tunayemsema leo alilelewa na wazazi wake. Na sio Samueli tu, hata Elia tunayemsema leo alilelewa na wazazi wake, hata Elisha tunayemsema leo alilelewa na wazazi wake, hata Paulo tunayemsema leo alilelewa na wazazi wake. Nani alikuwa anajua Paulo siku nyingine angekuja kukutana na Yesu pale njiani, angekuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kiasi kile, kiasi kile, hakuna ajuaye. Kwa hiyo anasema huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kwa hiyo anasema wakati mwingine hata kama ni asubuhi, panda mbegu zako, maanake wekeza maonyo, wekeza makemeo, wekeza mafundisho, lakini pia toa mahitaji ya mtoto, mpe nguo, mpe chakula, mpe mahitaji anapoenda shuleni, mnunulie uniformu, mlipie ada, yote hayo. Halafu hutajua kazi ya Mungu anaifanya. Siku moja huyo mtoto anaweza kuja kuleta matokeo makubwa sana, anaweza kuja kuwa na impact ya pekee katika kizazi chake, lakini pia akakufaa wewe, akanifaa na mimi pia.